Vitu asivyofurahia mteja anapofika katika eneo lako la huduma, biashara ama kazi. Jambo la kwanza ni kukosa majibu. Yaani wewe unapokuwa umekaa pale mbele ni mtu wa mauzo ama mtu wa nafasi yote ile ambayo uko katika kumhudumia mteja, alafu mtu anakuja anataka kitu fulani na wewe inaonekana huna majibu kabisa na hicho kitu ambacho anakifanya pale. Ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya mteja anakuwa anaumia sana na anaona kama anapoteza muda wake kutembelea katika eneo lako la kazi. Kwa hivyo kama wewe ni mhusika katika ofisi ama eneo la biashara, jitahidi angalau uwe na taarifa za mwanzo juu ya kile ambacho unakifanya. Hata kama wewe sio mhusika, jambo liko kwa mtu mwingine, basi utoe majibu yenye mwelekeo huo. Lakini sio mtu anakuja anaonekana kama bubu tu fulani hivi, mimi hila linihusu na vitu vya namna hiyo. Ni vitu ambavyo vinamdisappoint sana huyu mtu, kwa sababu kufungua kwenu ofisi kwake ni ishara kwamba ninyi mna majibu ya huduma ambayo anahitaji. Kitu cha pili ni kukosa uaminifu. Uaminifu unajengwa. Mteja anakuja mara ya kwanza, amefanya naye huduma, amekubaliana na kitu fulani, amekubaliana na fedha, amekupatia ama umpelekee mzigo wake. Alafu baada ya muda kunakutana na malalamiko madogo madogo, kitu fulani kimepungua, kimeharibika. Ni vitu ambavyo vinamuudhi sana, kwa sababu mtu anapokuja kwako anakuwa na budget, amejipanga kwamba kwa kiwango hiki naweza nikapata huduma katika ukubwa huu. Sasa kama amekuja na utaratibu huo, alafu ndani ya mazingira yenu ya kutoa huduma ikaonekana kwamba kuna vitendo visivyokuwa vya uaminifu vimefanyika kwa hiyo mteja, inaleta picha mbaya sana, na hiyo kwa namna fulani inapunguza sana wateja katika biashara au kazi ambayo unaifanya. Jambo la tatu ni kukosa uwazi. Uwazi wa huduma zako. Mnafanya mambo kijanja kijanja tu, yani mmetoa taarifa nzuri, mmetoa matangazo mazuri, lakini mtu akifika ofisini ni kama vitu havieleweki hivi. Yani kuna kama mtu ana taarifa, amemeza taarifa fulani, lakini anahofia kuzitoa kwa sababu ya kitu fulani. Jaribuni kuweka vitu katika hali ya uwazi. Uwazi ule ambao unamruhusu mteja kufahamu vitu vya kawaida. Sasa ninyi kama ni viongozi, wakurugenzi na nini, hakikisheni kwamba zile taarifa za msingi ambazo ni kwa ajili ya kuwalisha walaji wenu, basi hawa wasaidizi wenu wa kawaida wanakuwa nazo. Lakini ikiwa kuna vitu ambavyo mlivyovieleza nje wakati mnajitangaza vinasikika tofauti, na mtu akija ofisini akijaribu kufuatilia hiyo huduma inaonekana kama utolewaji wake una limitation sana, zinampatia mashaka mteja kwamba hivi kitu ni kitu sahihi kweli? Kama tulikubaliana kwamba nikija kuwekeza hapa nitanunua hisa katika utaratibu huu au mikopo yao inafanyika katika utaratibu huu, mbona nikianza kuja kwenye kufuatilia mkopo wenyewe nakutana na mazingira ambayo sikuyatarajia kabisa, tofauti na ambavyo kampuni au taasisi ilikuwa inajitangaza. Kwa hivyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba mnakuwa na uwazi wa taarifa na vile vitu ambavyo mnavifanya ambavyo ni vya msingi kwa mteja kuvifahamu. Na jambo jingine ni kukosa kujiamini. Wewe kama umeachiwa ofisi, ni mkurugenzi wa idara, ni msaidizi, umekaimu nafasi ya mtu, uko mtaani unatafuta biashara, jiamini kwa kitu ambacho unakifanya. Isiwe kila kitu wewe ukiwa approached unasema mpaka fulani, ngoja nisubiri nipige simu. Wakati unafanya hivyo, huyu ambaye unamhudumia anakusubiria, anasubiri umalize kupiga simu, umpatie taarifa. Sasa wako watu watatu wanne ambao kila mmoja anataka huduma kwako, lakini inaonekana wewe hakuna ambacho unaweza zaidi tu ni kupiga simu, kutafuta reference kwa mtu fulani. Jaribu kujiamini, na namna ya kujenga kujiamini ni kufahamu kile unachokifanya, product knowledge. Fahamu kile ambacho unakifanya, mnatoa huduma gani, zile huduma za msingi uzifahamu, ili ipunguze hiyo habari ya kutafuta mtu fulani, kutafuta mtu fulani. Na unapokuwa haujiamini wewe mwenyewe personally inakuembarrass, hautakuwa comfortable na hiyo sehemu ambayo unaifanyia kazi. Kila unapoona watu ni kama unahisi umemwagiwa maji, kwa sababu unajihisi kuwa na kutokuwa na amani, kwa sababu kile ambacho unakifanya unajua kuna watu watakuja watauliza, alafu nitakosa majibu, itaniletea shida. Kwa hivyo jitahidi, kama unahitaji kuwa comfortable katika eneo lako la kazi, jenga mazingira ya kujiamini kupitia kujifunza hicho kitu ambacho unakifanya, ili uwe msaada kwa wateja ama watu ambao unawahudumia. Na jambo la mwisho ni kuhakikisha tu kwamba mnatoa huduma zenu kwa wakati. Hili nimeshazungumza huko nyuma, lakini ili kuongeza uaminifu kwa mteja na kutoweka bugudha nyingi kwa mteja, toeni huduma kwa wakati. Wewe na mteja makubaliano yenu ni mkataba. Mnapokubaliana kwamba nitafanya jambo fulani kwa muda fulani, tafadhali jitahidi kufanya kwa wakati huo, maana kinyume chake Huyu mtu utampoteza. Wako watu wengi ambao wanafanya huduma kama ya kwako na wanafanya katika uzuri kabisa, lakini ikiwa wewe hujali hata kile kidogo ambacho yule mteja anakuletea ukitegemea kupata kikubwa, haumpatii huduma zake kwa wakati, huko wakati mwingine ambao unaweza ukampoteza huyu mteja, sio kwa sababu nyingine kubwa, ni kwa sababu tu hukufanya mambo kwa wakati kama ambavyo mmekubaliana. Mambo haya ni ya msingi sana, ambayo ni miongoni mwa kero nyingi za wateja ambao wanafika katika maeneo yetu ya biashara. Endelea kujifunza pamoja nasi kwa kutufuatilia katika mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na unapokuwa YouTube, usisahau kusubscribe. TheWorldIsOpenLookClosely.